KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Beki wa kati wa Liverpool Ibrahim Konate huenda akaondoka ndani ya klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu baada ya mazungumzo ya kuongeza mkataba wake kushindikana kufikia mwafaka. Taarifa kutoka vyombo mbalimbali vya habari vya Uingereza vinaeleza kuwa pande zote mbili zimeshindwa kukubaliana kuhusu masuala ya kifedha na masharti mapya ya mkataba, jambo ambalo limeweka mashaka makubwa juu ya mustakabali wake katika dimba hilo la Anfield. Konate ambaye alijiunga na Liverpool mwaka 2021 akitokea RB Leipzig ameendelea kuwa gumzo muhimu katika safu ya ulinzi ya kikosi hicho. Katika kipindi chake cha miaka 5 ndani ya klabu hiyo, ameonyesha kiwango cha juu na kujijengea heshima kubwa kutokana na uwezo wake wa kuzuia mashambulizi, nguvu zake za kimwili pamoja na uwezo wa kusoma mchezo kwa umakini mkubwa. Ubora wake umeifanya kutajwa miongoni mwa mabeki bora duniani kwa sasa. Mkataba wa beki huyo wa kimataifa wa Ufaransa unatarajiwa kumalizika Juni 30 mwaka 2026, na kutokana na hali ilivyo sasa ataweza kuanza kufanya mazungumzo rasmi na klabu nyingine kwa ajili ya msimu 2026-27. Hali hiyo imezua taharuki kwa mashabiki wa Liverpool ambao walikuwa na matumaini ya kumuona akiendelea kuitumikia klabu hiyo kwa miaka mingine zaidi. Kutokana na uzoefu wake mkubwa katika Premier League na uwezo wake wa kucheza katika kiwango cha juu barani Ulaya, Konate anatajwa kuwa kwenye rada za vilabu kadhaa. Taarifa zinaeleza kuwa mchezaji huyo angependa zaidi kupata changamoto mpya katika La Liga, ligi ambayo anaamini inaweza kumpa nafasi ya kuendeleza kiwango chake na kupanua mafanikio yake ya kisoka. Pamoja na hilo, uwezekano wa kubaki England bado upo kutokana na kuvutiwa na baadhi ya vigogo wa Premier League. Aidha, klabu ya Paris Saint-Germain pia inatajwa kufuatilia kwa karibu maendeleo ya suala hilo, huku ikipewa nafasi kutokana na kuwa ni klabu ya mji wake wa nyumbani. Ikiwa Liverpool haitafanikiwa kubadili msimamo wake katika mazungumzo yajayo, huenda safari ya Konate ndani ya klabu hiyo ikafikia tamati na ushindani mkubwa wa kuwania saini yake ukaanza rasmi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo kimataifa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Tufollow kama KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.